Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa SHIVYAWATA Arusha DC Vicky Kimaro mara baada ya kutoa elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia inayoandaliwa na KKKT makao makuu kwa kushirikiana na vyama vya watu wenye ulemavu mkoa wa Arusha, ikiwa ni utekelezaji wa mradi ujulikanao kwa jina la Her Resilience Enabled katika shule za msingi na sekondari ya Lengijave. Amesema kuwa watu wenye ulemavu wana uwezo wa kufanya kazi na kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa taifa, hivyo wanapaswa kupata haki zote zinazomstahili mwanadamu yoyote.
Nimefurahi kutoa elimu hii kwamba na sisi kwenye jamii tunaweza kufanya mambo makubwa na hasa haya ya uelimishaji na kadhalika. Tumeona matukio mengi ya ukatili kwenye jamii zetu yanafanyika kwa watu wa kawaida na hata kwa watoto wenye ulemavu au jamii ya watu wenye ulemavu. Na sisi tukaona ni vyema kuingia mtaani, mashuleni, ili watoto wetu wawe mabalozi, maana hawa hawa wanafunzi ndio wanaoishi na jamii ya watoto au watu wenye ulemavu, waweze kutusaidia kupinga ukatili kwenye jamii zao na mahali popote. Wawe mabalozi wetu wa kutusaidia kupambana kwenye mapambano.
Kwa upande wake, afisa maendeleo ya jamii kata ya Lengijave Agripina Chua amesema kuwa wakazi wa kata hiyo ni wafugaji, hivyo ndoa za utotoni ni changamoto kubwa, huku mpelelezi wa kesi za ukatili kutoka dawati polisi Ngaramtoni ambaye pia ni mwezeshaji Koplojeni Kitundu akieleza juu ya elimu iliyotolewa kwenye shule hizo.
Yaani ndoa za utotoni hapa ndio jambo kuu, yani tuseme ndio kero kubwa zaidi sana. Maana hata sasa hivi tunao wanaomaliza darasa la saba, tunaweza kama tumepata kesi kama karibu 20 za wasichana ambao tayari wameshalipiwa mahari na kwamba sasa hivi yaani akili zao ni kama zimehamishwa kwenye masomo, wako tayari kwa kwenda kwa mabwana, maana wameshapewa zawadi mbalimbali kama vile nguo zimeshaletwa, masanduku ya kuondoka yameshaletwa, wazazi wameshapokea ng'ombe. Kwa hiyo yani bado hapa yani na wazazi hawatambui kama hiyo ni ukatili, wanaona ni swala la kawaida.
Nimeeleza nini maana ya ukatili, madhara ya ukatili, nini kifanyike kuhakikisha ukatili unakoma. Kwa wazazi na walezi tunashauri kuwa karibu na vijana wetu na watoto wetu, kwa sababu malezi yanaanzia nyumbani.
Baadhi ya wanafunzi akiwemo Sinyati Abel, Piniel Joseph na Abigail Isaya wamesema kuwa kubwa waliojifunza kupitia elimu hiyo waliopewa ni kwamba ukatili na unyanyapaa kwa watu wenye ulemavu haukubaliki.
Tumejifunza leo juu ya uzazi, juu ya afya ya uzazi. Tukajifunza pia juu ya ukatili ya kijinsia kwa upande wa kike na upande wa kiume. Tukajifunza pia jinsi ya kutoa taarifa ya ubakaji. Tunapofanyiwa vitendo vya ukatili tunapaswa tutoe taarifa.
Na katika jamii zetu kuna hizi aina za ukatili, na kweli tutaenda kuifanyia kazi. Watu wengi wanawanyanyapaa walemavu, hata hivyo wanawakatia majina.
Pia funzo kubwa tulilopata ni kuwaheshimu na kuwachukulia watu wote wenye ulemavu wowote kama binadamu wengine, kwani wana haki sawa na sisi. Hatutaki kuwanyanyapaa wala kuwatenga. Kuhusiana na swala la uzazi salama, unapaswa kujilinda wewe mwenyewe na kujali afya yako wewe kwanza.